Wenyeji wa kijiji cha Kogelo katika kaunti ya Siaya sasa wanataka waanzilishi wa wakfu wa Sauti Kuu kuhakikisha unatimiza malengo yake. Wakfu huo ulioasisiwa na dadake aliyekuwa rais wa Marekani Barrack Obama utazinduliwa siku ya Jumatatu na rais huyo mstaafu. Runinga ya Citizen ilizungumza na mwalimu mstaafu aliyekuwa mwandani wa marehemu Barrack Hussein Obama ambaye ni babake mzazi Obama.
Wetu. Kwanza alipokuja kama senator tulikuwa karibu sana, tulikuwa baadhi yao wale wa organizers. Kwa hivyo nilikuwa karibu. Wakati huu pengine ndio niko mbali kidogo, lakini alipokuwa senator tulikuwa organizers. Kwa hivyo nilikuwa karibu na tulifurahia kwa sababu alipokuja tunajua huyu, lakini hatukujua atakuwa president. Unajua president lilikuwa kitu kubwa kwetu zaidi. Lakini kwa moyo wake alijua anataka kwa kiti cha juu. Sikusalamia na mkono, lakini kuwave tu. Unajua kufika kwake sio haikuwa rahisi. Hata wewe unajua. Hata saa hii iko na security.
Na wakati huu unatarajia kwamba
As long as we wave and say that's our son. That's what made me happy.
Na wakati huu unatarajia.
Wakati huu hata ningependa sana ikiwa na nafasi niende msalimie na mkono. Hiyo mradi ni muhimu sana kwetu, sababu vijana wetu wakimaliza shule wanakosa mahali ya kwenda kufanya training. Na hiyo mradi haitasaidia watu wa Kogelo peke yake, pengine watu wa kutoka mbali. Na hiyo hata tunataka, pamoja na hiyo tunataka hata university kuja hapa. Ndio wakati mmoja unajua university ikija, watoto wengi wataenda juu, watasoma masomo ya juu, na tena tutakuwa na maendeleo na kusaidiana.